Mbele yako ni chaneli ya MB-TIBA Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia msongo wa mawazo. Hii ni aina ya tatu tena. Huu ni msongo wa mawazo pia unaoathiri neva, lakini matumizi yake yapo au malighafi yake au viambato vyake vipo kiwango fulani tofauti na vile vya mwanzo moja na mbili. Hasa manake utofauti wa msongo huu na misongo ile mingine tunatofautiana tu kwenye namna ya viambato vinavyotumika, lakini wote ni unaathiri neva na mwili kwa ujumla. Unakuta mtu anakuwa kwenye msongo wa mawazo kabisa, anakuwa anashindwa, yani ule huu ni msongo ambao unasema uko deep kabisa. Unakuta mtu hata kama vile anafikiria, ushawahi kuona mtu yuko kwenye msongo wa mawazo fulani hadi hata unaweza ukamgusa, yani hajielewi, haelewi kinachoendelea, lakini unaweza hata ukamgusa akashituka. Yaani unakuta yuko kwenye deep kabisa, yuko anawaza kabisa yani. Kwa hiyo huu ni msongo ambao unakuwa kwenye hali ambayo kwamba yani unamsumbua kabisa mtu. Unaweza kumuita fulani Juma, yani baada ya muda ndo akashituka kwenye ile hali. Sasa huu ni msongo ambao una asili na unaharibu kabisa neva. Sasa jinsi ya kupambana na hii hali ama kuiondoa hii hali, inabidi uangalie hii video. Kama wewe ni mtu ambaye hutaki hii hali, angalia hii video. Angalia mwanzo hata mwisho. Kama ni mtu ambaye hutaki hii hali ikushambulie ama ukute nayo katika mazingira ya sintofahamu, angalia hii video. Sasa kuna smoothie inayotakiwa itumie wewe, ambao baada ya kufanyika tafiti imeonekana inaitwa supu ya kitunguu saumu cheupe. Kuna vile vitunguu saumu vile vidogo vidogo, lakini pia kuna vitunguu saumu vile vyeupe vile vikubwa hivi. Ukienda tu wanapouza hivyo vikubwa vinaonekana, tofauti na vile vidogo, hivi vikubwa vyeupe fulani. Sasa inabidi uwe na malighafi au viambato vifuatavyo ili uweze kuitengeneza hii smoothie ya hali kama hii. Inabidi cha kwanza kabisa, inabidi uwe na mlozi. Mlozi kama unamwandalia mtu mmoja unaambiwa angalau kikombe kimoja. Mlozi. Lakini unabidi uwe na kitunguu saumu chenyewe, lakini unashauri angalau pingili ngapi? Mbili, just two, kama ni mtu mmoja. Kwa hiyo kama mko 10, mko 8, mko ngapi, unaweza ukaongeza pia idadi, sio mbaya. Lakini inabidi uwe na mafuta ya zeituni, yanapatikana kabisa, just very easy. Mafuta ya zeituni yanapatikana. Lakini inabidi uwe na vipande vya mkate wa ngano, vipande wanashauri angalau viwe sita. Angalau viwe sita. Sasa why this? Tukuelekeza hapo baadaye. Lakini inabidi uwe na limao ambao tayari umeshakamua wewe mwenyewe, basi ukapata juice, limao uwe nayo. Kama hujakamua unakamua kwanza, lakini inabidi uwe na maji angalau vikombe vitatu vikubwa vya mililita 250 na zaidi. Lakini inabidi uwe na chumvi ya mezani, lakini unashauri angalau ile chumvi inayopatikana baharini. Sababu baharini kuna madini mengi sana inayovunwa baharini, tofauti na ile ambayo imechakatwa viwandani, maana yake imesafishwa. Wanashauri angalau hii ya baharini. Sasa jinsi ya kuiandaa hii, jinsi ya kuiandaa sasa. Maandalizi yake kama inavyoonekana, unaondoa maganda ya mlozi kwa kumwagia maji ya uvuguvugu. Tulikuwa na mlozi hapa. Sasa mlozi unaondoa yale maganda yake kwa kumwagia maji ya uvuguvugu. Kisha unasubiri unapoa, kisha unaondoa yale maganda yake. Unaacha kwa dakika chache hadi ukipoa sasa huwa unaweza ukamwagia au ukatosa kwenye maji ya uvuguvugu kidogo, kisha ukafanyaje? Ukaondoa ganda la nje. Hatua ya kwanza kabisa hiyo. Sasa hatua ya pili kwamba unaloweka mkate katika maji ya kwa dakika chache. Unaangalia huu mkate tuliosema, kwa hiyo unaloweka huu mkate katika maji hadi unafyonza. Hakikisha kabisa umefyonza maji kiwango fulani. Yale yale maji ambayo nimesema ngapi? Vikombe vitatu unaloweka mle hadi yote, hakikisha inafyonza maji ya kutosha. Sasa hatua ya tatu kwamba unaweka vile viambato vyote kwenye blender. Huu mkate umeshalowana, alafu hivi vitu umeshaondoa maganda, kisha unaweka sasa, chukua this, chukua this, alafu unachukua na hii na hii, alafu unaweka kwenye nini? Kwenye blender. Manake blender unapoweka mara unataka uchanganye sasa.
Hatua ya nne hapa unasaga hadi viwe lojolojo, kisha unaongeza maji yaliyobaki. Unavisaga, hatua ya nne. Alafu kuna maji yaliyobaki kwenye hii mikate, maji yaliyobaki kwenye hii unaongeza mle hadi unatengeneza smoothie ama rojorojo nzito fulani. Hiyo ni hatua ya nne. Lakini hatua ya tano unaweka katika jokofu na unasubiri muda hadi kipate kupoa. Hadi kipate ubaridi, sio kupoa, kipate ubaridi. Unaweka kwenye jokofu ipate baridi. Unajua kitu kiwa baridi fulani hivi, unapokunywa yeye mwenyewe unaifeel inatembea kabisa, unaisikilizia. Kwa unaacha humo inapata ubaridi. Lakini hatua ya mwisho kwamba unaweka waweza kupamba kwa kuongeza zabibu chache ama vipande vya tikiti. Maanake zabibu hipi unataka tuweke rangi, au unaweza ukatumia tikiti, nataka tuweke rangi, maanake unapamba hiyo smoothie yako iwe na rangi ya zabibu ama iwe na rangi ya tikiti, ukaongeza humo kwenye nini? Kwenye smoothie yako uliyoiandaa kabla tujaitoa, ukaongeza, au ukawa na juisi uliyokamua ukaongeza, ukakoroga hata kwa kijiko tayari, kwa sababu umeshaiandaa. Kiwango cha ukadri unapoendelea kutumia hii supu ya kitunguu swaumu, kadri unavyoendelea kupungua kutumia, ndivyo ile hali ya msongo wa mawazo unaokuchosha neva za akili na akili kiujumla na mwili kiujumla inaendelea kupungua taratibu bila hata kujua, inaendelea kupungua taratibu. Una wasiwasi ile huzuni inayokuumiza, machungu yanayokutesa na shida vinavyokutesa katika akili na brain kupelekea msongo wa mawazo kabisa, vinaanza kupungua taratibu taratibu hadi mwisho wa siku una recover vizuri kabisa. Just simple kuandaa. Hii ni channel ya MB-TIBA Ministry. Ni channel inayohusiana na masomo ya maisha na afya kiujumla. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe na ukomenti chini ili na mimi nijifunze kutoka ulichojifunza wewe, na mimi pia niweze kujifunza kutoka na wewe. Asante kwa sababu umetazama hii video hadi mwisho. Ni channel ya MB-TIBA Ministry, maisha na afya.